Ni Chama cha Mapinduzi. Sijui hawaelewi hawa maana ya Chama cha Mapinduzi. Mara nyingine inabidi tuwaeleze eleze kidogo watuelewe. Sisi ni Chama cha Mapinduzi, na wengine hawaelewi kwa nini tuliitwa Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi ni muungano wa vyama vingapi? Vyama vya TANU na Afro Shirazi, vyama vyenye historia iliyotukuka, sio katika Tanzania, katika Afrika. Pengine ni vizuri kusema sema haya mambo wakatuelewa. Vyama hivi vilivyotangulia vilituwekea msingi mkubwa sana. Vyama vyetu ndio vilivyojenga umoja wa Tanzania. Leo mimi nakuja hapa Songwe, wilaya ya Mbozi. Kama isingekuwa vyama vile, ningekuja na mkalimani, maana ningekuwa nazungumza na Wanyiha na mimi sijui Kinyiha. Ningekuwa nimekuja na mtu anayejua Kinyiha awaeleze ninasemaje. Vyama vile vilivunja hayo mambo, vikatufanya tuwe wamoja. Kwa CCM ni chama cha umoja. Msingi wake mkubwa ni nini? Umoja. Tulileta uhuru, lakini nembo ya taifa letu imeandikwa maneno mangapi? Uhuru na nini? Na umoja. Mambo makubwa yameandikwa pale, maneno mawili tu, uhuru na umoja. Wanadhani tunatania, hatutanii hata kidogo. Tunataka nchi yetu iendelee kuwa huru na tunataka watu wetu waendelee kuwa wamoja. Na hayo uhuru na umoja, msingi wake na ambao umetufanya tumeendelea kuwepo kwa miaka 60, tumesimamia amani ya taifa letu. Ndiyo maana sisi tofauti sana na nchi nyingi za Afrika. Tumezungukwa na nchi nyingi na mnazijua, na nchi zote zizunguka zimekuwa na migogoro ya hapa na pale, na zingine wamepigana na wengine wanapigana mpaka leo. Haiwezekani Mungu akaumba nchi moja tu hapa katikati ndio haipigani. Ukiona vinaelea vimefanyaje? Vimeundwa. Vimeundwa. Vimeundwa na TANU na Afro Shirazi, vimeundwa na CCM, vimeundwa na viongozi ambao wametangulia mbele ya haki wakatuachia nchi ya namna hii. Lakini niwaambie, sisi tunasherehekea amani, tunasherehekea uhuru, tunasherehekea umoja, na vyote vinazaa maendeleo yaliyokuwa yanazungumzwa hapa na mkuu wa mkoa. Yote yale yasingewezekana kama hakuna umoja, kama hakuna amani. Yasingewezekana. Za namna ya kulima, namna ya kuwapa watu umeme, namna ya kuwapa maji, kwa sababu tumejenga nchi yenye umoja. Moja mkubwa kabisa. Na niwaambie wale ambao hawatujui vizuri, mengine yote tunaweza kuvumilia yote, ila kwa mtu atakayetaka kuvunja umoja hatuwezi kumvumilia hata kidogo. Mtu ambaye anataka kuvunja amani ya Tanzania hatuwezi kumvumilia, hata tusamehe katika hilo. Hatutamvumilia mtu ambaye anataka kuvunja amani ya taifa letu. CCM haiwezi kumuunga mkono. Kama CCM mjue ni sisi ndio tunatawala, hujui. Sisi si polisi, lakini tuna serikali ambayo tunaiongoza na sisi tunaiambia amani lazima. Na mtu atakayevuruga amani, waambieni CCM inakataa, ndio iliyowekwa madarakani kwa idhini ya Watanzania.
Tunayasema haya hapa kwa sababu tunajua kwamba wako watu wengine wako nje ya Tanzania, wengine si wa Tanzania, wengine ni wajukuu waliotutawala. Wanasema sisi mmekaa sana hapa. Na sisi tunawauliza, tulipojitawala tulipatana tukae mpaka lini? Watupe ushahidi tu, watuonyeshe mkataba. Kwanza wamekuwepo kwa muda mrefu zaidi. Wajerumani na Waingereza wamekaa hapa miaka 70. Walipoondoka walituachia wahandisi wangapi katika nchi ambayo haina barabara? Walituachia madaktari 12, tena wa kuazima kutoka India. Walituachia mtu mmoja tu amesoma masters, anaitwa Julius Nyerere, mtu mmoja tu kwa miaka 70. Ndio tulidai tena, hao hao walikuwa wanatuambia hamjasoma hamwezi kuondosha nchi. Mwalimu Nyerere akawaambia, kama umeiba koti yangu na mimi nakudai, huwezi kuniambia itakutosha. Hiyo ni tatizo langu mwenye koti, sio tatizo lako wewe uliyeiba. Kwa hiyo nataka niyaseme haya tuelewane. Wale wanaotuambia tumekaa sana, tunataka kuwajibu kwa kuwauliza tulipatana tutakaa kwa muda gani? Na nataka niwaambie, na niwaambie wale ambao wanakuuliza hilo swali kwamba sisi tulidai uhuru kwa sababu tuna ajenda ya kudumu, na ajenda hiyo ni kubadilisha maisha ya watu kutoka maisha duni kwenda maisha ya nafuu. Ndio kazi yetu. Na maisha hayana mwisho. Mwisho lini? Mwisho anakufa mmoja ndiye anaishi, lakini ya taifa yanaendelea. Hiyo ndiyo kazi yetu. Kwa hiyo tulipotangaza kwamba tuna maadui wangapi? Watatu: ujinga, umaskini, maradhi. Tulikuwa tunatangaza vita ya kudumu ya kuondoa mambo hayo na kujenga jamii ya watu ambao maisha yao ni mazuri kila siku. Kwa hiyo nadhani wasituulize, ili mradi tu Watanzania wanatuamini, tutaendelea kuwepo. Na hakuna dalili za Watanzania kutokutuamini. Mimi sijaziona. Sijaziona hata kidogo. Mambo yote tunayofanya sasa hivi lengo lake ni maendeleo ya watu. Na unaweza ukatafasiri kila kitu kikawa na uhusiano na maendeleo ya watu. Ukijenga barabara inatoka Tunduma inakwenda mpaka wapi huku? Wacha Mbeya, iko inatoka Tunduma inakwenda Rukwa, Sumbawanga. Ina uhusiano na maendeleo ya watu, maana wanalima mahindi wale. Usipowapelekea barabara watalima ya kula tu basi, hawatakuwa na ziada, maana hawana soko. Barabara inawapeleka sokoni. Ukitengeneza barabara hapa Songwe unaunganisha na Mbeya, unataka maparachichi yanayolimwa huku yaende mpaka wapi? Airport, yaende Ulaya. Unapanua soko, unaboresha maisha ya mkulima wa parachichi. Kila kitu unachokifanya kina lengo. Hata ile airport ina uhusiano na mkulima wa Songwe. Kila kitu kina lengo. Tukiwapa watu elimu, tunawapa nguvu ya kujiendeleza na kubadilisha maisha yao. Na tukiona elimu tunayowapa Haifanyi hayo makusudi, tunabadili mfumo wa elimu. Sasa tunabadili mfumo wa elimu ili vijana wengi zaidi watakaopata elimu katika siku chache, miaka michache ijayo, wawe na uhusiano na mazingira yao na waweze kupata ajira ya kujiajiri wenyewe, wawe mafundi. Hakuna serikali duniani imeajiri vijana wake wote. Serikali kazi yake ni kuweka mazingira ya kufanya vijana wajiajiri kwa kuwapa elimu inayofanana na kazi, inayowapa ujuzi. Hata ukienda Ulaya na Marekani utakuta mtu mmoja yeye fundi tu wa mafriji, ana simu, anangojea wenye friji wampigie simu. Akija wanamwambia friji imeharibika, anakuja na gari yake, anapaki, anatengeneza, alafu anafanya, anaondoka, analipwa. Ndio kazi yake hiyo. Hata injinia naye analalamika, naye ana cheti cha kaki, anatafuta kazi. Si aunde kampuni tumpe ajira ya kutengeneza barabara za Songwe, alafu ajiajiri, ajilipe. Lazima elimu yetu iwalenge, ilenge huko katika siasa na elimu ya kujitegemea. Tunafanya hayo yote kwa sababu tunataka kusaidia kubadili maisha ya watu wetu kabisa. Afya, watu ambao afya zao ni mbaya hawawezi kuzalisha. Watu wamelala hospitali ya nyumbani na hawana tiba, wanaweza tu kwenda kupiga ramli, ndio kitu wataweza, na kujua nani amewaroga, maana hata elimu hawana na dawa hawajui, na kila ugonjwa ni kurogwa peke yake. Kwa hiyo tunaweka hospitali, lakini hatupuuzi dawa zile za wenyeji, maana ziko zinazotibu. Tunazisaidia kufanya utafiti tu tujue kiwango gani, maana unaweza kunywa halafu ukaharisha ukafa, lakini sasa tunafanya hayo kwa sababu ndiyo maana ukisikia ilani imetekelezwa, maana yake ni hayo. Mkuu wa mkoa ameeleza kimkoa, yeye ni mkuu wa mkoa, ameeleza mkoa wake umefanya nini, lakini mimi niko katika wilaya ya Mbozi. Hapa Mbozi elimu ya msingi tumejenga madarasa 280 mapya hapa Mbozi peke yake. Hapa Mbozi, wilaya hii. Madarasa ambayo zamani kidogo ilikuwa mpaka uchangie, siku hizi mnachanga. Kuku wa Mbozi wote salama, lakini madarasa yanajengwa. Kwenye sekondari katika wilaya ya Mbozi peke yake tumejenga madarasa 258 ya sekondari hapa Mbozi. Hayo yanatokana na yale aliyoyasema, maelfu yale alikuwa anazungumza na mabilioni, hapa Mbozi ndiyo yamefanya kazi hiyo. Kwenye afya tumejenga zahanati 13 mpya hapa Mbozi. Tumejenga vituo vya afya 6 hapa Mbozi. Hospitali ya wilaya imepewa pesa kwa ajili ya ukarabati mkubwa hapa Mbozi, shilingi milioni 900 kukarabati hospitali ya Mbozi. Hospitali ya rufaa inajengwa hapa Mbozi, makao makuu ya mkoa. Ni kweli si kweli? Kwa nini? Kuboresha maisha ya watu. Ni hoja, ni lengo la siku nyingi, siku zote lengo letu ndio hilo. Maji, tumeelezwa maji hali ilivyo, hatujafika 100%. Najua kuna tatizo huko wapi Tunduma, lakini tutaenda Tunduma, tutaelewana na watu wa Tunduma sisi wenyewe, maana tunajua kitakachofanyika karibuni. Sio nchi nyingi zina umeme, watu wake wa vijijini. Waliokuwa wanatuzidi walikuwa Ghana, Walikuwa wamefikia asilimia 60. Lakini wakasimama. Si unajua nchi hizi mkipiga kura, demokrasia ya wazungu hii, waliopo wakitoka ndio mnakuwa demokrasi. Alafu mnapiga time, mnarudi nyuma. Na nchi zingine za jirani mmeziona ziko zina matatizo hapa kwa sababu ya mabadiliko yasiyopangwa.